Hapa tupo katika TRA Media Day na tumekuja kukava stori mbalimbali kwa makochi pamoja na wachezaji wa TRA. Na hapa mbele ya kamera tupo na Adamu Adamu winga teleza. Vipi blaza?
Salama.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Habari za safari?
Salama kabisa.
Maili nyingi sana ambayo kufika katika jiji hili la Dar es Salaam.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote.
Bwana Adamu Adamu, kesho mnaenda ukipiga na JKT Tanzania. Nyinyi kwa upande wenu wachezaji mmejiandaaje juu ya kutetea alama tatu mkiwa ugenini?
Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kuja kupambana kupata alama tatu. Nadhani kila kitu mwalimu wetu ashatuelekeza ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo imebaki ni sisi kuweza kufanya kazi hiyo siku ya kesho, na tunamwomba Mungu aweze kutuamsha salama ili tuweze kwenda kufanya kazi.
Kesho mnaenda kucheza katika uwanja mgumu sana na kuna vilabu mbalimbali pale vinaacha alama mbele ya JKT Tanzania. Hata juzi tuliona kuna mtu alipata matokeo kwa nguvu sana na timu kubwa kabisa hapa Tanzania.
Nafikiri kiwanja kigumu ni kile kiwanja ambacho hakistahili kuchezewa, lakini kama kiwanja ni kizuri na kimepitishwa kinaweza kuchezewa ligi, basi sisi kama wachezaji tunapenda kwanza kucheza kwenye viwanja vizuri. Kwa hiyo kama kiwanja kitakuwa ni kizuri, kitakuwa sio kigumu kama wanavyosema kina mawe na nini, kitakuwa ni kama kimenyoka, basi tutapambana kupata alama tatu, kwa sababu timu yetu iko kiushindani na ipo kwa ajili ya kutafuta alama.
Boli itatembea.
Boli itaongea.
Bwana Adamu, tukiacha mbali sasa masuala haya ya kisoka na kesho unaenda kucheza mechi zile ya JKT, ukiwa nje ya uwanja, Adamu Adamu, wewe ni mtu aina gani?
Nikiwa nje ya uwanja inategemea sasa na wakati. Inategemea na wakati. Mimi ni mtu ambaye ni baba wa familia, ni mtu ambaye nafanya ibada, ni mtu ambaye napenda kukaa sana nyumbani, yani napenda kukaa sana ndani. Napenda sana kukaa ndani kuliko kuzurura nje.
Na kuna mshambuliaji wa kike wa taifa la Hispania anakuambia toka awe mchezaji kwake imekuwa ngumu sana. Kuna kipindi huwaga anatamani kwenda kuwasalimia washikaji zake mtaani, lakini inakuwa ngumu, maana kila akitoka anakuwa anaongozana na rundo kubwa la watu, ile na muondolea confidence kwenda kusalimiana na watu mitaani. Je, kwako inaisha kupitia hali hiyo?
Hapana, mimi haijawahi kunitokea kwa sababu mimi na washikaji ambao wao ndo wamenifanya mimi saa nyingine nimefika hapa.
Ndio.
Sababu ya support zao, sababu ya vitu vingi ambavyo wananishauri, au wengine ni watu ambao nilikuwa nacheza nao hata timu za mtaani. Kwa hiyo mara nyingi huwa na siku ambazo nakuwa na marafiki zangu na tunakuwa kweli genge ipo, yani kuna siku yani zinatokea zinakuwa hivyo, tunakuwa pamoja, lakini muda mwingi sana huwa mimi sina maskani, sina yani kwenda kukaa sijui kijiweni sijui mimi ni mtu wa kushinda ndani.
Hauna ile pale Adamu labda sasa hivi bwana anakiputa bwana ligi kuu, analinga sana, anatufungia sana vioo bwana Adamu.
Yaani unajua kwenye maisha hivyo vitu vinakuwepo, vinaweza mimi vikawa vijanifikia, lakini hakuna sehemu ambapo mtu utapendwa na watu wote. Kwa hiyo kuna wengine labda wanaweza wakaona naringa, lakini washikaji zangu wote na watu ambao wamenizunguka wanajua mimi tabia yangu. Mimi sio mtu ambaye najisikia wala sio mtu ambaye Mwenye majivuno.
mwenye majivuno.
Siku ambayo nakuwa na marafiki zangu tukutana, tunakutana kwetu na have fun, tunafurahi hivyo.
Wewe kama mchezaji Adamu Adamu, katika msimu huu umejiwekea malengo gani?
Mimi kama mimi nimejiwekea malengo ya kuweza kuifanya timu yangu kuweza kufikia malengo ambayo wamejiandaa nayo, kwa sababu kila timu inakuwa ina malengo. Kabla mjaanza ligi, labda viongozi wanaweza wakawaambia au mabosi wa timu ambao wanakusajili wanakupa ajira, wanataka labda wewe uje uwafikishe sehemu fulani. Kwa hiyo malengo yangu ya kwanza ni kufikisha ni timu kwenye malengo. Malengo yangu ya pili, mimi kama mimi niweze kufanya vizuri ili niendelee kupata riziki.